Mimi naitwa Dr. David Msuya, ni mkaimu mkuu wa chuo hapa Furahika Education College, lakini pia nina kaimu nafasi ya uratibu kwenye taasisi ya Furahika Education Organization Tanzania ambayo makao makuu yake Dodoma, lakini hapa nazungumza kwa niaba ya taasisi ya Furahika. Taasisi ya Furahika inaendelea kutangaza nafasi za masomo kwa wale wanaowafadhili kupata mafunzo haya ya huduma ya kwanza, yani first aid na medical attendant. Mafunzo haya yanawajengea uwezo vijana wale waliomaliza form 4 na mwenye D moja ya biology. Hawa tunao train sisi huduma ya kwanza na medical attendant kwa lengo moja tu, wakawahudumie wagonjwa waliopo vijijini kwa kujitolea, kwa maana wanagharimiwa na shirika, wao hawalipi chochote. Watakachogharimia wao ni vifaa na hela ya fomu, vifaa vya kujifunzia darasani, vile vya vitendo, vile ndivyo wazazi wao watagharimia, lakini hakuna ada yoyote inayodaiwa. Tunaendesha hizi program ili kuwafikia vijana wengi, kuwapa mafunzo ya afya, kuwapa mafunzo ya ufundi wa kushona, kuwapa mafunzo ya kompyuta, kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, Kiingereza, Kifaransa pamoja na sekretario. Hivi vyote tunavifanya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita, elimu bure. Sasa ili tuondoke kwenye unyanyasaji lazima tujikite kwenye elimu. Tunajikitaji kwenye elimu? Tupige vita unyanyasaji kwa kutoa counseling, kuwafundisha watu madhara ya unyanyasaji, lakini pia tujikite hawa vijana kupata fursa mbalimbali ikiwemo ya elimu. Elimu itamfanya mtu ajitegemee kiuchumi, atafunguka, yani kuwa na uelewa wa kutosha, lakini pia anaweza kujiajiri. Lakini la tatu, anaweza kuingia kwenye soko la ajira endapo tu anakuwa anafanya vizuri kwa sababu sasa hivi soko la ajira ni kubwa. Kwenye private sector zinatoa ajira, lakini kwenye private sector watu wanajiajiri kutokana na fani walizonazo. Kwa hiyo sisi taasisi ya Furahika, Furahika Education Organization Tanzania, tumeona ni vyema kuwafikia vijana wengi sana, kuwapa mafunzo haya kushirikiana na wizara. Kwa hiyo tunatangaza tangazo, tunaomba kuwaeleza jambo hili kokote waliko wajitokeze. Tutaanza mafunzo haya mwezi wa kwanza tarehe 1 2023. Hivi sasa mwezi wa 12 huu kuanzia leo tunaanza usajili. Unaweza kuapply mkoa wowote uliopo. Wanafunzi wanaowahi kufika huwa tunawapa hosteli bure, huwa tunawapa hosteli bure bure bila malipo yoyote, ila wale wanaochelewa wanajigharimia wao mahali pa kukaa, kikubwa wapate yale mafunzo, na hii ni faida. Mawasiliano ya kwa simu ni 0655 12 23 40. Hiyo ni namba ambayo inapatikana muda wote, lakini kuna namba ya kule uliko mradi St. Augustine Buza. Mafunzo haya yatatolewa kule Buza, kituo cha Buza ambako uliko mradi wa mafunzo ya elimu ya mama na mtoto, elimu bure bila malipo ni 0688 12 23 10. Namba hii ukipiga unaipata kule ulipo mradi St. Augustine Buza, njia panda.
Labda mnatoa elimu ya cheti cha kiwango gani?
Tunatoa ngazi ya certificate, yani mwaka mmoja na short course ya miezi 6. Hatuna mamlaka ya kuendesha kozi ya miaka mitatu kwa maana ya usajili wetu na level yetu ya aina ya mafunzo ambayo tunayatoa ni short course. Kwa hiyo kwa mujibu wa mitaala ya serikali, hata mwaka mmoja naye ni short course, hata miezi miwili ni short course, hata miezi 6 ni short course kwa lugha sahihi, lakini ya kimasomo. Ndio.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.